Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mheshimiwa Kikwete, tafadhali wakati ni kwako. Karibu kaka. Makofi tele kwake.
Bagamoyo oye! Chalinze oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa kweli nimeshtuliwa sana na kuitwa hapa kuongea kwa sababu sikujiandaa kuzungumza. Lakini kwa kuwa leo ni siku nzuri, siku ambayo dunia inaenzi mapambano dhidi ya ugonjwa ambao umetusumbua sana kwa kipindi kirefu, ugonjwa wa ukimwi. Kwangu mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana waandazi wa shughuli nzima hii wakiongozwa na mkuu wangu wa wilaya kwa niaba yenu wote, lakini pia kwa kipekee kabisa niwapongeze ndugu zetu wawili hawa waliokuja kutoa ushuhuda wao kwa guts za kufanya hivyo, maana sio kila mtu anaweza kuja kusimama hapa na kutoa ushuhuda mbele ya ulimwengu kwamba yeye ni mwathirika na akaeleza. Lakini mkuu wa mkoa tumeelezwa kule kwenye chumba kwamba zoezi la kupima ni jepesi sana, la kuchukua majibu limekuwa zito sana. Kwa hiyo kwangu mimi hawa ndugu zetu waliotoa ushuhuda wawe ni sehemu ya kututia moyo na sisi tupate nguvu ya kwenda kupima na kupokea majibu yake. Lakini kubwa zaidi nataka nitoe tu wito kwa wenzangu, kwa dunia tunayoishi sasa, ukimwi sio ugonjwa tena wa kutisha. Dawa zipo za kupunguza makali, lakini pia umekuwa katika level ambayo kama alivyoeleza dada yangu hapa, ukijitunza vizuri unaweza kuishi muda mrefu. Lakini pia kupatikana kwa dawa au mazingira haya yasitufanye basi tukaendelea kufanya ngono zilizozembe au zilizokuwa na uaminifu. Nikuombeni sana ndugu zangu, tuendelee sana kutunza afya zetu, kwa sababu Tanzania inatuhitaji sana kuliko sisi tunavyohitaji hizo starehe zinazopita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilieleza mwanzo kwamba sina mengi ya kueleza, lakini nitumie nafasi hii pia kukupa hongera sana wewe, kwa sababu sisi wengine tuko chini yako na wewe ndio kiongozi wetu. Nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimamia mkoa wetu wa Pwani, lakini ambapo umeendelea kusimamia mkoa huu kwa niaba ya Rais na kuhakikisha siku zote tunavuka salama, na hata juzi tulikuwa kwenye uchaguzi tumemaliza salama, na haya yote ni sehemu ya usimamizi wako na binafsi yangu kwa niaba ya wananchi wa Chalinze nikushukuru sana. Asanteni sana.
Bagamoyo, karibu kaka.
Bagamoyo oye! Bagamoyo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, katibu tawala wa mkoa wa Pwani, wakurugenzi wa halmashauri zote mbili Bagamoyo na Chalinze, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Bagamoyo pamoja na mkoa wa Pwani, ndugu zangu wa Bagamoyo, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu zangu. Ndugu zangu wa Bagamoyo, kama mnavyofahamu, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Natambua kwamba ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao umetusumbua.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.